Kitabu cha Luka Mtakatifu sura yake ya 10 na mstari wake wa 30 mpaka 37. Kama tumepata pale tusome katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Yesu akajibu akasema, mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaangukia kati ya wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao wakimwacha karibu ya kufa. Kwa nasibu kuhani mmoja alishuka kwa njia ile, na alipomwona alipita kando. Na Mlawi hivyo hivyo, alipofika pale akamwona akapita kando. Lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake alifika hapo alipo, na alipomwona alimhurumia. Akamkaribia, akamfunga jeraha zake, akazitia mafuta na divai, akampandisha juu ya mnyama wake, akampeleka mpaka nyumba ya wageni, akamtunza. Hata siku ya pili akatoa dinari 2 akampa mwenye nyumba ya wageni, akisema, mtunze huyu, na chochote utakachogharamiwa zaidi, mimi nitakaporudi nitakulipa. Waonaje wewe katika hao watatu, ni yupi aliye jirani yake yule aliangukia kati ya wanyang'anyi? Akasema, ni huyo aliyemwonea huruma. Yesu akamwambia, enenda zako nawe ukafanye hivyo hivyo. Mwambie jirani yako, enenda zako nawe ukafanye hivyo hivyo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, umekuwa mwema na mzuri katika maisha yetu kila siku. Asante kwa sababu ulituita ili tutembee sawasawa na wito wetu. Sasa ni ule muda mzuri ambapo Roho wako wa kweli ataenda kuwaambia hawa watu ambao wamekuwa hapa. Fundisha kila mmoja ambaye alikuwa hapa Bwana. Tunaamini ya kwamba Mungu utakwenda kufanya hivyo. Katika jina la Yesu ninaomba. Amen. Asante sana, mnaweza kukaa chini. Wakati ulishaikala, mwambie tena jirani yako, nenda zako nawe ufanye hivyo hivyo. Tulianza kujifunza juu ya karama ya rehema au karama ya huruma, le don de miséricorde au the gift of mercy, impano y'imbabazi. Na mu introduction nadhani nimesema maneno mengi ambayo sitarudia tena leo, lakini tu leo tutafanya sehemu ya pili ya karama ya rehema. Tutajifunza leo sehemu ya pili ya karama ya rehema tukikamatia katika hili andiko ambao ni mfano ulio hai, mfano ulio bora, mfano halisi ambao Yesu Kristo ametufundisha hapa katika kitabu cha Luka sura yake ya 10. Lakini acha kwanza nieleze ingine kidogo kuongezea yale ambayo nimeeleza ile siku ya Mungu juu ya maelezo ya hili neno karama ya rehema au rehema. Katika lugha ya Kigiriki neno ambalo wanatumikisha kumaanisha karama ya rehema au karama ya kuhurumia ni eleo. Hili neno eleo maana yake ni kuwa mvumilivu na mwenye huruma kwa watu wanaoteseka. Neno ambalo lilitafsiriwa wakati ni karama ya rehema lina maana ya kuwa na uvumilivu na kuwa na huruma kwa watu ambao wanateseka. Watu wa Mungu, maumivu na shida na mateso na magumu ya watu ambao wanateseka katika dunia hii au katika kanisani inafunikiwaga na watu ambao kuna karama ya rehema. Tunapokuwa ndani ya kanisa, kuna watu ambao wanaumia, kuna watu ambao wanateseka, kuna watu ambao wana shida za ajabu na zinatakiwa kupata msaada. Watu ambao wanasimama na kufunika hiyo hali na kuwasaidia na kuwa msaada wao wa karibu ni watu ambao Mungu alipatia karama ya kuhurumia. Inaweza kuwa ni wewe ndio uko na hii karama. Kile ambacho Mungu anataka ujue kama uko na hii karama ni kwamba Mungu alikuweka kusudi uweze kuwasaidia wale ambao wako wanaumia. Kwa sababu usipowasaidia wewe, hakuna mwingine mwenye atawasaidia. Mungu alikuchagua wewe, Akaona ya kwamba wewe ndo atatumia kwa kusaidia watu ambao watakuwa kanisani, ambao watakuwa na maumivu, watakuwa na shida, watakuwa katika mateso, wewe ndo utasimama na kwenda kuwasaidia. Ndio maana Mungu alikupatia hiyo nguvu au hiyo karama au hiyo zawadi ya rehema au ya kusaidia au ya huruma. Jana tulikuwa hapa kwenye maombi. Mtumishi wa Mungu alitupatia mafunuo, alitupatia revelation. Mungu ambariki sana ndugu Eli. Batu wenye biko wanafuatilia hii kanisa tangu mwanzo mpaka mwisho, biko wanaona Mungu mzima. Hapa kwetu kuna vipaji vingi na karama ambazo Mungu iko napeana mu watu. Mtu tu akianza siku mbili pale pale tu anaenda anapiga piga na vuruga na vuruga, baada ya mwezi mmoja mtu ashapiga ashajua kupiga vile vitu.
Amena.
Habana mwalimu, habana nini. Mtu tu akisimama hapa na kufuatilia mzuri neno la Mungu, baada ya muda fulani mtakutana na kuwa mhubiri na kuwa mwalimu mzuri. Ndugu yeye alikuwa kwangu siku moja, nilikutana mule mubiro. Kaniambia, "Pastor, mimi napenda sasa niko na sasa nafundisha, nyuma ya kufundisha nikuye uanze kuniambia hapo ulifanya mbaya, hapo ulifanya mzuri, hapo ulifanya." Nikamwambia sitafanya hivyo. Sitafanya hivyo. Ninajua uko sawa, utakuwa sawa. Mungu mwenyewe alikuita, Mungu mwenyewe anakusimamisha, Mungu mwenyewe alituma tunakuchagua hiyo siku, tunakupatia programu ya kutoa neno, atashughulikia hilo swali. Vyote vile utasema vitakuwa amina, sitafanya hivyo.
Amen.
Kaambia ndugu Eli, sitaki sasa unafanya kazi ya Mungu, una hapa pastor tani hata labda nitasema makosa. No, kamata authority kama mtumishi wa Mungu. Vyote vile utasema tuko amina navyo. Tunajua Mungu atakutumia.
Amen.
Jana alituambia hivi ya kwamba mahitaji ya watu wa kanisa inajibiwagwa pia na watu wa kanisa.
Hiyo ni kweli.
Bwana asifiwe sana. Mahitaji kama mu mkanisa muko mtu mwenye na mahitaji, hayo mahitaji ya huyo mtu yatajibiwa na watu wa kanisani hapa. Mungu iko na wabariki watu kaza wa kaza hapa kanisani, anakupatia vitu vyenye wengine hawana. Patafika siku ambapo patakuwa mtu mwenye anahitaji hivyo vitu, Mungu amekupatia navyo kusudi uweze kuleta jibu kwa huyo mtu. Mtu mmoja anakuja hapa anataka kumfukuza kunyumba, labda sijui nini imetokea, ameshindwa kulipa nyumba, anataka kumfukuza kunyumba, analeta ile hitaji hapa, tunaanza kuliombea. Mungu alikupatia $50,000 juu utoe mo $950 ulipe ile rent yule mtu. Sasa sisi tunabakianga tunaomba, tunaomba Mungu msaidie mwenzetu, angalia anahitaji hiki, angalia anahitaji hiki. Na biko so maanani majibu iko Mungu. Kuna watu ambao Mungu alibariki ili wabariki watu wengine. Shida ambayo tuko nayo kwa sababu tunawazia kama msaada ya mahitaji ambayo tuko tunaombea hapa itapasuka kutoka mbinguni na kuya watu wanapata vile. Hapana. Ndio pale kwenye mko mnaona tunaombea mahitaji hapa, tunaombea mahitaji hapa, tunaombea mahitaji hapa. Kuna watu ambao wanaweza kusaidia ile mahitaji, wanasikia na wanayaombea, wanafunga moyo kuwa mgumu, huyo mtu anaenda kusaidiwa na watu wa kanisa nyingine, kitu ambacho kinaweka haya. Anaenda kusaidiwa na mapagani, anaenda kulomba misaada kwa mapagani, wakati mkanisa kuna watu wenye kuna vile vitu. Kitabu cha Zaburi 113, 113, ukisoma vesi ya 7 mpaka vesi ya 8, 113, 7 mpaka 8, Biblia pale inasema hivi ya kwamba Mungu anawainua wanyonge, anamuinua mnyonge au anamuinua maskini kutoka kwenye mavumbi, anamnyanyua muhitaji kutoka kwenye jalala. Katika Kiswahili kingine kinasema ya kwamba humuinua mnyonge kutoka mavumbini na kumpandisha maskini toka kwenye njaa. Hili andiko linatimilika kupitia watu wengine wa mkanisa. Wakati mtu ni maskini, Biblia inasema kwamba Mungu anamuinua mnyonge. Wakati mtu ni mnyonge, kusema mwenyewe hana kitu, aseme Mungu anamuinuaka yule mnyonge. Atamuinua yule mnyonge kupitia watu wa kanisani. Ile sapoti ambayo unaweza kumpatia mwenzako itatuma anauona mkono wa Mungu. Siku nafika hapa nilikuwa siyanunua gari. Tulianza mimi na bibi yangu tunaenda ku Aldi, nani ku ilikuwa ngaliki shopping center, ilikuwa pale kwenye Aldi iko. Siku moja tunaenda kuemea pale, mama iko na mai kukichwa na mimi niko na massage kiki kiki kiki. Tuko narudia kunyumba. Tunaona gari moja iko inakuja tufuata, iko inakuja tufuata, haitambuki, haifai, iko inakuja maki tuko naenda nayo kabisa sawa, tuko na miguu na gari iko inatufuata.
Kuangalia mzuri mle ndani, kumbe kuna tukamere. Yaani kwanza wanatukamere, wanaangalia watu ni watu gani? Mama iko nasafisha mai kichwa na mimi na masenge tunaenda tu. Nyuma ya pale watu walianza kuja wanatumia kusoko. Natuingiza mgari tunaenda kusoko. Naangalia, mimi na mimi ndo naweza pelekwa, eh? Na mimi ndo naweza pelekwa na mimi mgari naenda kuemea. Amen. Kwa sababu hiyo wakati naona kwamba Mungu aliniinua, Mungu ameniinua. Na kuwa mtu na mimi wa kupelekwa mgari naenda kusoko. Mungu anamuinua kama mnyonge kutoka kwenye mavumbi. Na hiyo inafanyika kupitia watu wengine, kupitia watu ambao watasupport. Watu wenye vile vipaji vya kusupport. Kusema ndio vinatumaga mtu anaona kama Mungu amemuinua. Kuna mtu hivi leo mwenyewe ukimuuzia nguo ya $100, unamtumia $100 anunue nguo, nunua nguo ya $100. Sana vale ile nguo anasema hivi, na mie leo ndio naweza vala nguo ya $100. Hili andiko linatimia. Mungu anamuinua mnyonge kutoka kwenye mavumbi. Mungu alikutumia wewe kusudi andiko litimie. Kuna mtu mwenyewe unaweza alika kwako, unajaza meza chakula, matunda, nyama za kuchomewa, za kukalangiwa, za vitungulu, sijui unatia utatia mawali na vingine na vingine, unamwalika kwako sana, ikala kumeza iko naangalia, anakumbuka na mie leo ndio na mimi naweza ikala kumeza ya hivi ya mtu wa hivi, iko naangalia nyumba yako, anaangalia venyewe viko pale, anasema Mungu kweli ni mkuu, anamshukuru Mungu. Donc maandiko yanatimilikana kwetu kutoka kupitia wale watu ambao Mungu aliweza kutia ndani yao hizi huduma au hizi karama za rehema. Turudie kwa hili andiko. Mtu mmoja alikuja kwa Yesu akamuuliza hivi, jirani yangu ni nani? Yesu akamwambia hivi, aseme mtu mmoja alitoka Yerusalemu anaenda Yeriko. Mtu mmoja alitoka Yerusalemu anaenda Yeriko. Kufika njia akaangukia mikono ya watu wabaya, wabandi. Hawa wabandi wakampiga, wakamvua manguo, wakamuumiza, wakamwacha hapo katika hali ya mauti, katika hali ya kufa. Yule mtu iko pale hana msaada wote ule. Aseme baada tu kidogo pakakuja kuhani. Kuhani ni sacrificateur, ni mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa anatumika muhema takatifu ya Mungu. Huyu kuhani saa alifika pale akaona ile mtu, aseme akapita yake pembeni. Anaona mtu mwenye katika mateso, anashindwa kumhurumia. Baada ya pale tena, baada ya muda kidogo, pakakuja Mlawi. Mlawi naye ni vile vile kama kuhani. Kwa hivyo Mlawi ndo kabila lenye makuhani walikuwa wanatokea hemo. Cha kumi yote ambayo Waisraeli walikuwa wanaitoa na sadaka zingine zilikwenda kwa Walawi. Ndo kabila yenyewe ilikuwa ya watumishi wa Mungu. Wao ndio walikuwa wanaruhusiwa kutumika muhema takatifu, hakuna kabila nyingine. Ni kusema hawa ni watu ambao walikuwa karibu na Mungu, walikuwa kusema mali yao ilikuwa ni Mungu. Parce Mungu aliambia Waisraeli ya kwamba vitu wenyewe mtapatia mimi Mungu ni kule, mwapatie Walawi. Mlawi naye sasa alipita pale akaona ule mtu akapita pembeni, hakumhurumia. Batu ya Mungu wangapi? Bawili. Mwisho pakaja Msamaria. Msamaria ni mtu gani? Msamaria ni kabila ya watu ambao walikuwa wamekataliwa na Waisraeli. Walikuwa wanaonekana ya kwamba si Waisraeli halisi, ni wachafu kwa sababu walikuwa kabila changa changa. Katika historia ni kusema Wasamaria ilikuwa ni kabila la watoto ambao walizaliwa na labda mzazi mmoja ni Mwisraeli, mzazi mwingine ni mtu wa mataifa mwenye haiko Mwisraeli. Na katika Israeli ukichanga damu ni kusema unakuwa najisi, unakuwa mtu mchafu. Hivyo Wasamaria walikuwa wamewatenga, wanawapatia fasi yao kwenye baishi, hawawezi kuingia mumiji ya Wayahudi, na hakuna Myahudi mwenye angeweza kuingia mwinchi ya Samaria. Msamaria hangesalimiana na Waisraeli kwa sababu walikuwa wanaonekana kama ni watu wachafu ambao hawana Mungu. Maandiko yanasema ya kwamba huyu Msamaria, mtu mwenye kudharauliwa, mtu ambaye amekuwa rejete, mtu ambaye anaonekana yuko impure, ni kusema yuko mchafu.
Yesu alifika pale akaona ule mtu, akamsikilia huruma, akamhurumia. Aseme akaanza kumsukula, kumuosha vile vidonda, akaanza kumpanguza ile damu, akakamata mafuta na divai, akampaka yule mtu, akamtia kwenye mnyama wake, yani punda sijui labda alikuwa nayo, akampeleka mpaka muhoteli, nyumba ya wageni. Ye peke akajiancharge na ule mtu pendant 2 jours, siku mbili kwa namtunza. Safari ya Msamaria haikuendelea kwenye alikuwa iko naenda. Labda alikuwa anaenda kwake nyumbani, labda alikuwa anaenda kufanya biashara yake, labda alikuwa anaenda kwenye mabusiness zake, labda alikuwa anaenda kwenye mambo mengine, lakini alipofika mjia, safari yake ilisimamishwa na mateso ya yule mtu. Hangeweza tena kuendelea, aache mtu katika mateso. Na alipotaka kuendelea na safari yake, akamuita mtu mwenye ile hotel, mwenye nyumba ya wageni, akamwambia hivi, na kuachia huyu mtu umutunze, na kama patakuwa gharama yote ile ambayo utafanya, kama patakuwa depense yote ile ambayo utafanya, mimi nitakaporudia nitakulipa nayo. Pamoja na ile akaacha na make sure huyu mtu atagharamiwa, atatunzwa mpaka pale atakuwa mzuri. Huyu Msamaria akaenda zake. Yesu anataka kutufundisha nini? Yesu anataka kutufundisha hivi ya kwamba jirani wa mtu anaweza kuwa mtu wote ule. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mtu ambaye Mungu atamleta kuwa msaada kwako anaweza kuwa mtu wote ule mwenye hauwazii. Na ukitaka hata ule mtu mwenyewe wewe unadharau, unaona ya kwamba hawezi kusaidia, anaweza kuwa msaada kwako. Kuna mtu mwenyewe wewe unaweza wazia kama nikipata shida nitakimbilia fulani. Mwakili yako unawadharau watu wengine wote, unajua fulani ndo atanisaidia. Ukawa na shida, yule mtu mwenyewe ulipanga kusaidia asikusaidii kitu, na Mungu akakuinulia msaada kutoka kwa mtu mwingine ambao ulikuwa hauwazii. Jirani yako anaweza kuwa mtu ambaye si wa kabila yako. Unaweza tarajia kupata msaada au kuwaona watu wa kabila lako wanakuwa karibu na wewe siku za shida zako. Usishituke kuona ya kwamba watu wa kabila lako wakawa sababu ya wewe kuingia mzile shida, na mtu wa kabila lingine akakuja kukusaidia. Mara nyingi tunapata maesheke katika makabila yetu. Tena mtu wa kabila lako ndio mwenye anainuka na kukupiga vita na kukusumbua na kukuharibu na kukuwazia vibaya, ukapata msaada kwa mtu mwingine wa kabila lingine. Ndio maana watu wa Mungu tujifunze au jifunze. Mtu mwenye akili anajifunzaga kuishi na kabila zote mzuri. Ishi na watu wote vizuri, kwa sababu haujui nani atakusaidia. Mie niko na mfano ulio hai naenda kuusema. Mwaka wa 1998, 1998, 1998, nilikuwa na miaka 22, niko kwetu kunyumba. Hiyo wakati nchi ya Burundi ilikuwa maembargo, walikuwa wanafunga mafrontiere zote, hakuna biashara kutoka nje kwenda Burundi. Sasa watu wa Burundi walikuwa wanafanya fraud, wanakuja mumamitumbu usiku, wanakuja Kongo, wanakuja kununua kurangua essence, wanapeleka Burundi. Na hiyo movement ikavuma ngambo zote mbili, wa Burundi wa Kongomani wanapeleka hivyo ma essence Burundi, na Warundi wanakuja kurangua essence Kongo. Yani ikakuwa ni biashara, vijana wote wa mjini wakafanya hivyo, ikakuwa ni biashara ambayo ilichangamsha sana watu, wakapata pesa. Kwa hiyo wakati mimi nilikuwa nimeshajenga nyumba yangu, nilikuwa nimeshakuwa na nyumba ya chambre moja na salon metre 7 sijui na ngapi, nilikuwa nimeshajenga hiyo wakati. Basi katika vijana ambao walitoka Burundi wakapanga kwa jirani juu yetu hapa kidogo. Siku moja pakatokea shida kati ya wa vijana. Mimi nilikuwa sijui vitu ya maukabila. Ikaonekana kwamba mmoja wao walikuwa ni kabila tofauti na wale wengine. Wakataka kumfanyizia vibaya huyu kijana mwingine. Huyo kijana akakimbilia nyumba yangu. Nikamficha mnyumba.
Nikatoka kwa kitanda kila kitu nikamwachia kila kitu. Nikawa nalala msalon, analala yuko shamba. Mimi na mama yangu tukaanza kumhudumia yule mtu pendant 2 semaines. Akatuambia mnifanyizie nguvu kama naweza enda Burundi. Ikabidi tuongee na vijana wengine wa Kikongomani, bana huyu mtu malgré vyote vile mjikaze sana aende Burundi. Ule kijana mbona alikuwa haiko tu kijana, alikuwa ni mtu mzima. Busiku nini ale akaenda mpaka Burundi. Tukabaki tunaomba Mungu atusaidie ule mtu afike vizuri. Lakini hatutakuwa na habari, hatuna simu, hatujui habari yote ile. Tulihakikisha, tuli make sure anaenda mtumbu akaenda, tukaona banaenda. Hatujui historia. Hatujui kama alifikaga, kama hakufikaga, mimi sijui. Kenya aliniachiaga taa ile ya petrole na mustikere. Kaniambia sina cha kukulipa, bakie na hii. Kama tutaonanaga, kama tutaonanaga Mungu anajua, lakini nashukuru sana. Kaita mama akashukuru sana sisi tumefanyia hiyo kazi, akaenda zake. Hiyo ilikuwa 1998. Mu 2000 nikaenda na mie Burundi. Tunaenda niko tuna kile kikarte pour citoyen. Tukafika kule mwenzangu akasema hapana tusiishie, tulikuwa tunafika basi panaitwa Cadillac. No, tujikaze twende muvile tununue hata mikate tupeleke kunyumba. Tunakamata bisi tunaenda mpaka muvile. Bisi natuacha quelque part, tunateremuka tu. Tunataka kwenda kuingia msoko tukamate fasi mwapi kwa inaitwa Hotel Novotel kwa wale ambao wanajua Bujumbura pale. Tunataka kuenda sasa tukate twende mu centre, msoko ya centre pale. Ba municipal ndio walikuwa polisi wale walikuwa wakali sana. Banakuwa nyuma yetu, banakuwa natufuata. Hapo sijui Kirundi, sijui nini. Bana tunatetemeka ya hatari tunakufa. Leta vitambulisho. Tunatoa vima carte pour citoyen. Basi. Infraction pale ya ajabu. Baba, nilitetemeka nasema Mungu wangu. Nimeacha mama. Hivi sasa nataka kufa. Donc hakuna dawa nyingine. Sijui Kirundi, sijui nini. Yaani sina msaada wote. Nianza kutetemeka mpaka nikaona kama maisha yangu inaisha. Hakuna dawa nyingine. Maisha inaisha. Tuko tunaikaa pale, yani tuko kutetemeka wazi, kila mtu kama tuko tunatetemeka. Tunaikaa pale na pia kuona mtu mmoja hivi anaita polisi. Mimi simkumbuki tena. Anamuita polisi, anampeleka pembeni. Banaanza ongea, banaanza ongea, banaanza ongea. Mimi sina hata nani ya kujua. Hiyo hautaangalia hata polisi kuna ogopa. Kila kitu ni hivi kuna ogopa, kuna sema maisha yanakufa. Banaongea, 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 banaongea. Ule polisi anakuya. Na alikuwa ananiambia, alikuwa ananiuliza kama ule mtu ninamjua. Kugeuka nyuma kuangalia hivi ni ule bwana. Ni ule bwana. Ni yeye, haiko yeye. Akamuita ule bwana, ule akasogea mpaka pale. Na mwangalie atunyeze embrasser baba. Bakakosa vile banavunjika nguvu. Huyu namjua, akamwambia huyu ni ndugu yangu. Ndugu yako? Huyu wa hivi na wewe wa hivi. Huyu ni ndugu yangu kabisa. Akaanza kuraconter ile histoire. Watu wa Mungu. Nikapona. Nikapona. Sasa juu hali ilikuwa mbaya kweli kweli wakati. Ule bwana sawa bakamwacha kaenda. Na sisi bakatuambia tunasema sasa hivi mkamate bisi mrudie kwenye mnatoka. Na mvile tena kungoa mikata tukuendaka tukarudia kwenye tunatoka. Ule bwana tena juu hakuna communication hakuna nini, tulimwona tu anaparete tu vile tukaonana vile tukaongea vya mingi akaenda, sisi tukarudia mpaka kunyumba kwangu. Bwana asifiwe sana. Mungu anaponeshaga mtu kupitia kila mtu yote ule. Hapana kuishi na watu mubaya, hapana kuishi na watu mubaya. Usijaribu sisi kuishi na mtu mbaya, hautajua kwa utaponea. Hiyo ilinipatia mimi experience ya maisha kujua kumbe napaswa kuishi na kila mtu mzuri. Kila mtu anapaswa kuwa ndugu yangu. Batu yote ni wa ndugu yangu. Nikapona hivyo. Huyu mtu mwenye alipata shida aliponyeshwa na huyu Msamaria.
Huyu Msamaria alikuwa na kipaji cha rehema, alikuwa na karama ya rehema. Mtu mwenye karama ya rehema anakuwaga mtu mwenye huruma mingi sana kwa wale watu ambao wanakuwa na matatizo. Anakuwaga na moyo wa compassion, anakuwa na moyo wa kusikilia watu wengine rehema, kuwasikilia huruma ya ajabu, na anakaa nao mpaka wakati shida yao itaisha. Ni mtu mwenye anashindikizaga mtu mwenye matatizo. Si jambo rahisi kuanza matatizo na mtu mpaka iishe huko naye, si jambo rahisi. Watu wengi unaweza pata shida leo, wanaanza na wewe, wanatarajia kama msiku mbili itaisha, lakini wanapoona inaendelea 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 inaendelea, mwisho wanachoka, wanakuacha. Mtu mwenye karama ya rehema, yeye anakuaga mguu na mkono wa Mungu kwa watu wenye kuumia. Anakuaga tayari kunyoosha mkono na kusaidia. Kuna mtu ambaye yuko na shida, kuna mtu mwenye yuko mateso, kuna mtu mwenye yuko majaribu, kuna mtu mwenye anapungukiwa na kitu na inabidi Mungu amsaidie. Mungu amekuja kaingia ndani ya mtu fulani akampatia hiyo karama ya rehema kusudi afanye ile kazi yenye Mungu angeweza kufanya. Roho Mtakatifu anawapatia watu kadha wa kadha karama ya rehema kanisani ili wawasaidie na kuonesha upendo wale watu ambao wanakuwa katika shida mpaka pale kwenye Mungu atawaondolea mizigo. Kwa hivyo mtu mwenye karama ya rehema ni rafiki wa karibu sana watu wenye shida. Anaposikia mtu yuko analia, anasikia naye kulia, inamgusa sana. Mtu mwenye karama ya rehema iko tayari kuchukua mizigo au kuchukuliana mizigo na watu waliokuwa na mizigo. Wagalatia sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka mstari wa pili. Mtu mwenye karama ya rehema anaguswaga zaidi na anasikiaga uzito wakati ambapo watu wengine wako kwenye shida, na anakuwaga mwepesi kutambua hali ya mtu. Mtu mwenye karama ya kurehemu, karama ya rehema, anaweza kuangalia hivi na akajua kama uko na shida. Hii haiko karama ya unabii. Batu wengi biko na karama le don de miséricorde, lakini banaweza kuigeuza na kuwa miséricorde prophecy. Juu anaweza kuona na kuambia wewe uko na shida. Juu ile kitu yenye iko ndani yake. Wewe uko na shida. Inawezekana uko na shida fulani, na partir ya pale anaweza kujua shida zilizoko nazo. Haiko profeti ya pale. Ni karama ya huruma yenye iko ndani yake. Inamtuma kuwa connected nafasi ile pale kwenye piko shida, basi ndio kenye Mungu alitia ndani yake kile. Na mtu mwenye karama ya rehema ni msikilizaji mzuri wa watu. Ni mtu mwenye kumpelekea shida zako, anasikia mzuri, anakusikiliza bila kukemea, na ni mtu mwenye anakuwa mwepesi sana kujua solution ya ile shida ambayo uko nayo na kukupatia ushauri. Kusema unaweza kumwambia shida yako, anakusikiliza, yuko anakusikiliza, anasikiliza, anasikiliza, papo hapo anakuambia fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, uone kama vinaweza kuisha. Na kama unafuata zile njia, ile shida inaweza kuisha. Haiko profeti hapana, haiko nabii, ni mwenye karama ya rehema. Kuna wakati unaweza pata shida, unaambia mtu shida yako, hasiki kama ni kitu. Lakini mwingine anambia, c'est vrai, yo, alikuwa hivyo. Ndio anajisikia kama panakuwa ni kitu kikubwa sana kile. Ni kusema sasa kwa neno moja kwa kumalizia ni kwamba mtu mwenye karama ya rehema anakuaga yuko kwa ajili ya wengine. He is there for others. Iko pale kwa ajili ya watu wengine. Tumalizie kwa ile andiko la Yakobo sura ya 3 13 mpaka 18. James au Jacques chapitre 3 verset 13 mpaka 18. Tunasoma pale katika jina la Yesu Kristo. Nani aliye na hekima na ufahamu kwenu, na aonyeshe kazi zake kwa mwenendo wake mzuri katika upole wa hekima. Lakini mkiwa na wivu wenye uchungu na ugomvi miongoni mwenu, msijisifu wala msiseme uongo juu ya kweli. Hekima hiyo siyo ile ishukayo kutoka juu, bali ni ya dunia, ya tabia ya kibinadamu na shetani. Maana hapo palipo wivu na ugomvi ndipo palipo machafuko na kila tendo baya. Lakini hekima itokayo juu kwanza ni safi, tena ni ya amani, ya upole, tayari kusikiliza maneno ya watu, imejaa rehema na matunda mema, haina fitina, haina unafiki. Na tunda la haki hupandwa katika amani, wale wafanyayo amani. Amen.
Mtu ambaye atajidai kuwa ni mwenye hekima au ni mtu wa Mungu aoneshe sasa kazi yake kwa mwenendo wake mzuri. Ni kusema haiko ile kesi mtu kujisema mimi ni Mkristo, mimi niko na hivi, mimi niko na karama. No, acha kusema, lakini onesha matendo yako mazuri. Karama ya mtu inasema hawezi kusikia huko mzuri wakati unasikia ndugu yako alipata shida na kukosa kumpigia bilikuwa hai au kumfikia bilikuwa hai, niambie bilikuwa hai. Anakuambia sawa. Kuna neno lenyewe Mungu anaweza kukusaidia, labda amekupatia neno la hekima au neno la kusaidia, unaweza kumsaidia yule mtu na akawa na msaada. Kwa hivyo maandiko yanasema hivi ya kwamba hekima inayotoka mbinguni kwanza ni safi, tena inafanya amani, ni ya amani, ni ya upole na iko tayari kusikiliza maneno ya watu wengine, imejaa rehema, inajaa kusaidia na matunda mema, haina fitina wala haina unafiki. Aseme na tunda la haki linapandwa katika amani na wale ambao wanafanya amani. Bwana asifiwe sana. Tusimame tuombe.